Omosh.
Asanteni sana. Omosh Jakababa, 1 hour. Mimi pia sitaongea sana, lakini mwenye macho ambiwi tazama. Honorable Babu Owino ameshinda kukuwa MP. Na Babu pia umeshinda kuwa governor. For example, tupige tu hesabu kidogo. Babu akisimama governor, Embakasi block, Mathare block, Kibera block, Westland block, tunashindwa na wapi? Na hata ukiangalia Babu ni mtu wa kuibiwa. Ukiangalia Babu ni mtu wa kuibiwa. So sasa hivi watu wanapigana mambo ya party. Ningesema hivi, Honorable Babu Owino, penye utatuambia tuende, hiyo ndio tutaenda. Lakini Babu, angalia, usiende hivi hivi. Piga hesabu yako ya kusema president, tunakutaka mbele. Juu tumejaribu njia yote, wewe punguza bangi. Imeshindikana. So mambo ya kingpin, mambo ya kingpin. Nasikia watu wanakaa mahali. Nataka niwaambie leo, hakuna kingpin mtu anapewa. Kingpin wewe mwenyewe unajifutia. Hakuna mwenye alipea Raila Amolo Odinga kingpin. Wewe mwenyewe alitafutia kingpin. Babu akienda Turkana anajulikana. Babu akienda Mombasa anajulikana. Akienda Sugoi kwenye William Samoei Ruto amezaliwa anajulikana. So mambo ya kingpin after Raila Amolo Odinga, upende usipende, kama hutaki Babu Owino hama Kenya, uhame. So sisi tutasimama na Babu Kanjayona. Asanteni sana.
Huyo Mosh, siku moja wewe vumilia tu, siku moja utakuja ukojoe State House.
Mheshimiwa Babu Owino aliahidi ataleta wale walikosa mambo zile za basari na ameleta. Ukiko katika mtaa kule unasikia wanakuuliza ataleta lini? Si ni leo? Si ameleta leo? Na ni saa 8 mchana ama? Ni saa 8 mchana ama? Hajaleta usiku. Hajaleta usiku. Ameleta mchana. Mchana. Napenda Babu, area hii wanakupenda. Kila saa tukitembea tukiwa na kina Kalvo wanatuuliza Babu ataleta lini? Babu ataleta lini? Saa zingine tunajiuliza mpaka unashindwa na unashindwa sema ataleta. Leo ameleta ama hajaleta?
Asante.
Ameleta ama hajaleta?
Asante. Tafadhali dakika moja tu.
Wana Lower Savannah, hamjambo. Hamjambo, hamjambo nyinyi nyote. You are doing a very, very great job in the entire Embakasi East na Nairobi mzima. Na ndio maana tuko na lengo kubwa na wewe hapo mbele. But so far mimi nakushukuru kwamba umesimama na sisi moso sisi kama wanabunge. Up to this particular moment there's a very great challenge yenye tuna face. Kuna watu wetu wenye wako nyuma. But tumejaribu iwezekanavyo, but still the reality in the ground kwamba sisi hatujaweza sisi wenyewe. Wewe umesimama na sisi up to this particular moment. I'm very sure umeweka mikakati mingi na mbele na watu wetu. Niko very sure in the course of the next week, possibly at the beginning of the week, niko very sure watatoka. Na to make it worse ni rais wetu mwenye ako nje.
Asante. Asante.
So ningechukua hii fursa kukaribisha our chief justice.
Wewe usikaribishe mtu. Wacha mimi ndio nikaribishe. Asante. Huyo chief justice ako wapi? Sam. Haya.
Amjambo wana Embakasi East wote na wana Jacaranda, amjambo hapo? Amjambo wa viongozi hapo nyuma yangu. Mi naitwa Sam Otieno, Be Chief Justice Bunge la Mwananchi Jacaranda na Kenya mzima. Na mi nashukuru Bwana Babu Owino hapa, mbunge wetu wa Embakasi East. Namshukuru kwa kazi zote yenye anafanya. Kwa hivi sasa bwana mheshimiwa, kazi ya basari umefanya vizuri sana. Kwanza hapa Lower Savannah, kila mtu ukienda kila kona, kila kona, hata huko Kayole wapi wapi, kila mtu anasema Babu ndiye anafanya kazi, hao wengine sijui wanafanyanga nini. Sasa mheshimiwa, kenye hao watu wa nje wananiambia ni kwamba wachana na hapa chini, hebu fanya hivi, panda tu juu hapa Nairobi. Hapa Nairobi ya vijana watapata kazi. Umejua hapa chini utapata wachache mheshimiwa. So ukipanda juu hapa level ya governor, mheshimiwa, I think hata tutakuwa tunasaidika hapa chini. Sasa sisi kutoka bunge la mwananchi Jacaranda, tukienda hapa Soweto, wapi Kayole, hii yote mheshimiwa, chukua hii yote mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante Chief Justice. Asante sana.
Tafadhali dakika moja tu.
Asanteni sana viongozi pamoja na wana Lower Savannah, hamjamboni wote. Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Swahili Asamba ambaye ni Deputy President wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na mheshimiwa, kusema ukweli, sisi tunakutambua kama kiongozi. Haswa hapa Lower Savannah unasimamanga na sisi. Hata wakati opinion polls huwa zinamtoa kwa anafanya kazi, wenyewe tunaona na macho. Sisi hatungojanga opinion polls kwa sababu kazi yako hapo inaonekana. You also represent the image of young generation in this country. Na kule Kakamega atembengo wananiambia kwamba Babu Owino is our next president. Na mimi nawaambia tulieni, mseme na sauti. Herode anaweza ona bwana aguze kiongozi wetu. Kwa hivyo weka tu hiyo kwa moyo, kwa roho ndani. Mimi najua kwamba kiongozi wetu utasonga nasi hata changamoto ambayo tuko nayo mbele ambayo viongozi wetu wako ndani, utatusaidia nasi tutakushukuru. Asanteni sana.
Asante sana.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tunamshukuru mheshimiwa wetu kuja hapa kuhangaika na sisi kama wamama ili watoto wetu wasome. Mheshimiwa, kitu ambacho nataka kuambia hapa bunge tuko na wamama, lakini hawa wamama hawajulikani kwa sababu wanaume wamekuwa wengi kushinda wamama. Wamama register tuko zaidi ya 50, wanatufinyilia, hatuwezi ongea. Kwa hivyo mheshimiwa, tumekuja sisi wenyewe kwako utusaidie.
Yaani wanawafinya.
Tunataka sisi utusaidie wewe mwenyewe.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo leo nataka namba yako, kuwa na namba yangu chochote. Mimi mwenyewe nitakuwa nakupigia simu. Saa hizi mheshimiwa, nipe namba.
Acha nimpatie namba. Hii imeenda. Mrembo wangu mwingine ako hapa. Hii pia imeenda. Hao ni watu wangu kabisa.
Hey, mwingine ndio huyo. Hii ni drama bana. Lakini wasee wanampenda.
Asante sana. Wacha tupatie ndugu yangu hapa.
Thank you so much, Mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji, so nikikusalimia Bwana Yesu asifiwe sijakosea. Heshima zote tukipeana kwa mheshimiwa ni kwa sababu ya yale ametenda. But there is one thing I know for sure. Mheshimiwa, mbegu ikipandwa inaendelea kukua, ikiendelea kuwa kubwa. So mahali ulipandwa, tazama mbele. I know you as a man of vision, and before you go somewhere you must have seen the place you are going. So jana nilikusikiza ukisema baba akitoka anawajia nani? Babu. Baba akitoka anawajia babu. So tunakuombea, tunakutakia mema. The best things that you have been doing in this place, you can do it all over Kenya. May God bless you, man.
Asante Bishop. Asante sana. Sasa tupatie Phoebe nafasi. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Phoebe Dibogo na Mheshimiwa Babu, mimi nawania kiti ya chair lady hapa Embakasi. Na nakuomba raundi hii utuachie sisi wamama tumenyane wenyewe. Sisi wote ni wako, lakini lazima tukuwe na kiongozi. Hiyo ndo maombi yangu, lakini nakushukuru sana kwa kazi yako. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Nafikiria sasa tumemaliza, si ni kweli? Haya. Nani? Karibu nisahau.
Haya. Haya.
Hiyo ni public demand.
Iko sawa. Wow. Habari zenu wananchi. Unajua kwa kiti yoyote kuna kuanga na competition, lakini yote yanakaribishwa na yanakubalika, si ndio? Lakini WCD inaamua. Haya, mimi naanza nikisema hivi kwa Mheshimiwa Babu Owino, mimi nakushukuru sana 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 kwa kusimama na wananchi na wana Lower Savannah, sawa sawa. Sasa hivi mnaona Babu Owino ameleta bursary zile zilibaki, si ndio? In the next one week mimi najua niko sure bado mtakaa hapa mkichukua check zingine, si ndio? Sasa mimi ndio youth leader wa Lower Savannah Ward, na bado hii kiti nilifanya kazi vizuri na bado nitafanya, sawa sawa. Asante sana.
Asante sana Elisha. Yaani election imeanza.
Sawa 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 sawa.
Haya, endelea.
Asanteni, asanteni, tutulie.
Sawa sawa.
Asanteni, tutulie, tutulie.
Mheshimiwa Babu, nataka kusema asante sana. Nataka kushukuru sana kazi ambayo unafanyia wana Lower Savannah Ward na Embakasi East. Hii Embakasi East, hakuna mtu yoyote, hakuna kiongozi yoyote ashaifanya kazi kama Babu Owino. Na mimi naomba wana Embakasi East wote, lazima tuweke Embakasi East chini ya Babu Owino. Kama atataka Nairobi County, lazima Embakasi East ikuwe block. Sawa sawa. Mheshimiwa Babu Owino, mimi nawania kiti cha Youth Leader Lower Savannah Ward.
Asante.
Na hii kiti naomba tuifanye peacefully. Na mtu akileta nyenyenye, Mheshimiwa Babu, mimi naomba waje tumenyane hapa. Asante.
Sawa, asante sana. Wanyoike anatoka hapa Savannah.
Yes, habari zenu nyinyi wote.
Yeye ni kiongozi wetu huko.
Haya, mimi kwa majina naitwa Charles Wanyoike. Mimi ni kiongozi hapa Savannah Ward. Na ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Babu Owino kwa ile maneno amefanya. Inaonekana hata hakuna haja, hakuna mtu anaweza bishana na yeye kwa hii kiti. Kwa hivyo hata hii kiti mheshimiwa, next time hata ushinde ukijiwaste money kununua posters. Wewe tunajua tu ukisema ile kiti nataka, sisi hakuna haja ya kununua posters. Wewe ni public, unajulikana kila mahali. Ya mwisho, mimi kama kiongozi nasimama kiti ya Savannah Ward kama chairman wa Savannah wa ODM, kwa sababu babu alisema kama wewe uko kwa meza inabidi uvunje hiyo meza.
Hiyo ni ujinga.
Kwa hivyo raundi hii mpaka tuachie hiyo kiti tukiwa hapo na akina Bibi. Wewe Bibi, unasikia venye umesema raundi hii ni watu wang'ang'ane. Kwa hivyo mimi kwa hiyo kiti ya youth leader ya chairman hapa Savannah Ward, hiyo ndio nang'ang'ania raundi hii. Asanteni sana.
Asante sana. Mbishi mwenyewe. Tunaenda tukimalizia, tumebaki tuna wawili tu hapa, alafu tunamalizia. Alafu tuanze.
Habari zenu wananchi, tusalimiane hivi. Mmeboeka na champe yako area. Yangu ni machache tu kwa Mr. President hapa. Kama Lower Savannah, Lower Savannah, hapa Lower Savannah umetufanyia mengi. Kuna barabara ya Bahati huko chini ambayo iko na lami saa hii, ilikuwa matope, saa hii ni lami, si ndio? Si lami iko huko chini? Na kwa nini hampigi makofi? Hapa Lower Savannah, shule yetu ya Edelvale, saa hii wale wazazi wanasomesha Edelvale, saa hii inakaa academy. Ukienda huko na ni zile shule mzee Nairobi hii, saa hii imepakwa inakaa academy. Si ni poa hiyo? Sio ni yetu? Ingine mheshimiwa wetu, nimesikia already wanataka uende governor, wanataka uende deputy president, lakini mi naona nyota yako. Unajua leo naona ulilala kwa mlima. Leo ulienda huko kwa mlima, saa hii uko na nguvu mgeni na umeingia Soweto. Hiyo nguvu tunataka iende mpaka deputy president. Hapo ndio tunakutaka. Hapa Nairobi tuachie sasa. Lakini ile kitu tunataka kwanza, angalia vijana hapa mashinani. Umepeana basari kwa watoto wa class form 1 mpaka form 4. Kuna vijana hapa mheshimiwa, wamefanya kazi ya mechanic, hawana makaratasi. Ni madereva wazuri lakini hawana hiyo driving license. Ni mafundi wazuri wa kujenga mawe, lakini ile kitu wanakosa, waende hadi kazi ng'ambo, ni hiyo cheti tu ya kukua kujua yeye amepitia polytechnic na ni fundi, amepitia umakanga na ashakuwa dereva, ana driving license. Ukijaribu ushughulikia vijana hizo ma license, mimi najua hapo itakuwa poa.
Asante.
Ingine mheshimiwa wetu hapa Lower Savannah, tuko na maendeleo ambayo inakuja na tunajua imetoka kwa national government. Nyinyi ndio mmeinitiate hiyo. Hapa Lower Savannah tuko na mabarabara 10 ambazo zinakuja kujengwa na KISIP. Ningeomba vijana wetu mkae rada, si ndio? Mkae rada na mkae soba kama babu. Hii kitu ingine ya mwisho, hii maji yetu ya hapa mheshimiwa, Mlikuja mkatuchimbia pale borehole na President Uhuru Kenyatta na ile hospitali mlijenga pale, na nakushukuru sana juu kwa wale wabunge wote wa Nairobi, wewe ndio ulifaulu kupata hospitali tatu, moja Mihango, Utawala na hapa Soweto tukafaidika. Kwa hivyo wewe ulikuwa friendly na ile serikali ilikuwa ya Jubilee mpaka wakakuonyesha. Sasa hiyo borehole ya hapo kwa chief maji iliacha kutoka, sijui nini imeharibika hapo. Najua hiyo utaweka tick, najua kuanzia kesho watu watakunywa maji. Hii maji ingine ya kuingia huku kwa mifereji, hawa wananchi wanalia, bills zimekuwa mingi. Kama yangu peke yangu ni 87,000. Hatujui ilifika aje ikatoka.
Uko na industry kwa nyumba?
Hatujui ilifika aje hapa Soweto, saa zenye ofisi ilipenduliwa ikaenda hapa Shujaa Mall, tukatoka kwa maji mashinani. We najua utashughulika, utaenda kwa huyo engineer na utajua bills za Soweto kwa nini wamezihike hivyo. Ingine ya mwisho kama sasa, mheshimiwa, ya mwisho ya mwisho ya mwisho kabisa,
Anaongea sense kabisa, Mbishi anaongea issues, si ni kweli? Yenye nasumbua wananchi, wacha aseme.
ingine ya mwisho mheshimiwa, wacha tukimalizia, kuna zile title deeds mlikuja mkaanza kupeana hapa na His Excellency Uhuru Kenyatta na mlilaunchia hapa na ikakuwa Nairobi mzima watu wapewe title. Sasa sijui ya Soweto imekwama wapi, sijui ni juu huyu governor ameona kompe akakanyagia vitu ya Embakasi East. Hiyo tunajua utafuata juu ni nyinyi mlianzisha, title zimesimama Soweto, wananchi wapate cheti zao. Asante sana mheshi.
Mbishi ameongea sense kabisa. Asante, haraka haraka tu.
Haya haya, Wanajakaranda titibim, Wanajakaranda titalala, Wanajakaranda ria. Asanteni sana. Mimi naitwa Kafu Arali. Hapa tuko na sitting MCA na many standing MCAs. I'm a representative of so many standing MCAs. Mheshimiwa Babu Owino, mimi ningependa kukuambia jambo moja. Tuko na wewe, tuko na wewe kabisa, na tunashukuru sana kwa kazi ambayo unatufanyia watu wa Embakasi East. You are my future president. Hiyo ndio kitu mimi nitasema, you are my future president. Na hata hiyo kiti ya governor, hiyo is very smooth. Hiyo utaingia bila kikomo, hakuna mtu yoyote ambaye atapinga. Na Embakasi East kwa sababu is your bedroom, tafadhali ukienda zidi kusafisha bedroom yako, usitusahau. Mimi hapa najaribu sana kutembea na mavijana wenzangu, vijana wa Soweto sana sana huwa tunaumia, na kuna wengine hata saizi wako ndani na sijui hata watatoka vipi. Mimi ningekuomba tu uweze kusimama nao vijana. Kuna watu wanawatumia kisha wanawawacha. Ningependa tu usimame nao vijana watoke. Asante sana. Na tunajua kwamba Mheshimiwa Babu Owino tunajua ako na jawabu, ako na sababu ya kutibu Wakenya wote. Asanteni sana.
Asante sana Jakababa.
Wana Embakasi wewe, Embakasi wewe, wana Soweto wewe, mimi nataka niseme namna hii.
Alafu teketeke wa mwisho.
Mtu yeyote within this constituency ama Nairobi mzima mwenye anajaribu kupingana na Babu, sisi tulijaribu kupingana na yeye na tukashindwa. Na sasa kama sisi ndio deep state na system na tulijaribu tukashindwa, wewe ni nani upinge Babu? Ile kitu nataka kusema namna hii, Honorable Babu, wakati tulikuwa na demonstration within Nairobi County, si kuona Mbadi mahali popote alitoka. Babu ndio tulikuwa tunataka kuuliwa na yeye Ngong Road na Thika Road. So Mheshimiwa Babu, mimi nataka nikuambie, hii vitu ipei watu, vitu ni kuchukua. Babu ametosha ama hajatosha? Babu ametosha ama hajatosha? Na mimi kama Jakababa, I'm the deputy chairman ya Lower Savannah Ward ya ODM. Na sasa nataka kuchukua kiti officially kama chairman ya Lower Savannah Ward ya chama ya ODM. Sawa sawa.
Asante Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana. Teketeke anatoka mradi. Teketeke alitusaidia sana wakati kulikuwa na shida wa moto. Yeye ndiye alikuwa na announce, anasaidia na coordinate watu pia wa Red Cross, ana coordinate Mambo mingi sana. So yeye ni kiongozi ambaye ako CHP lakini anatushikilia sana. Asante.
Wana Embakasi East oye! Habari yenu? Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Babu, vile mnavyojua tulikuwa na janga la moto pande ile ya ng'ambo ile ya mradi. Moto ilitukumba, lakini Mheshimiwa Babu aliweza kusimama na sisi sana. Hata last week wakati tumekuwa tukitibu watu pale Embakasi Health Center, maji ya kusafisha vidonda ikaisha. Mheshimiwa Babu mwenyewe na miguu yake aliweza kwenda KEMSA akatuletea madawa tukaweza kutibu nayo watu vizuri, tukashukuru mheshimiwa, umefanya vizuri. Babu ako juu, title yake iko juu mpaka Mombasa, hakuna mtu anapinga Babu area hii. Babu, asante.
Asante sana.